Akamtukua nini, yule mama hawezi kuzungumza, akaenda naye mpaka hospitali. Yule mama angaliwa angaliwa, lakini hali imezidi kuwa mbaya. Akamwita daktari, akamwambia daktari, nataka uniandikie barua kwa hisani yako, kuna mtoto wangu nataka umpelekee hii barua, lakini usiipeleke, maana mimi naona sina tena uhai. Usiipeleke mpaka baada mimi kunizika, na nakuomba wewe ndio unizike, kisha hii barua umpelekee. Mama aanze kuandika ile barua, kwa mtoto wangu mpenzi, samahani, najua nimekuudhi sana, lakini si makusudio yangu wala si matakwa yangu mimi kuwa na hali kama hii, kuwa na jito moja. Lakini mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati wewe ulipokuwa mdogo, una miaka 2, ulikwenda kucheza na wenzako, ukaanguka, ukaumia jito, jito likapotea, wenzako wakawa wakukimbia, hakuna atakayekukaa na wewe. Mimi kwa mahaba yangu nikatoa jito langu nikakupa wewe, nikakubali mimi niwe na sura mbaya, lakini wewe mwanangu pate kuishi na hali nzuri, upendeze kwa jamii. Sikufanya haya ila nikukutakia furaha mtoto wangu, lakini nasikitika kuona leo mimi ndo imekuwa kitu ambacho kwamba natishia kwenye maangalizi yako. Ni kuombalo na kutakia kila jema, kila furaha, kila zuri katika maisha yako. Ni mimi mamako mpenzi fulani. Wassalam. Funga barua mama, inna lillah inna ilaihi rajiun. Mtoto barua mama akaenda akazikwa, mtoto akapigiwa simu na daktari yule. Daktari amwambia, mwana wewe ndio fulani wamjua fulani nani yako? Ni mamangu. Wewe uko mji huu huu na yule mamako, kwa nini yule mamako ametaka mimi nimsimamie mazishi na nini? Akamwambia sijui, hatuna lolote mimi na yeye. Akampa ile barua. Mtoto akifungua barua akisoma, ya wapi? Kumbe mimi hili jito, jito la mama alolikosa, mama amesacrifice jito lake kwa ajili ya kunipa mimi. Leo mimi namuona mamangu sura mbaya kwa jito lake yeye alonipa mimi. Ya wapi sasa? Nataka kutadaraki sasa kuweza kumfanyia hili na lile, yuwapi? Ashakufa. Nani alosababisha kifo chake? Ni wewe. Kweli wewe utakwenda kumkabili vipi Mola wako? Na angalia mzazi alivyokuwa mzazi, yula yote yeye yuwafa na kutamania maisha mazuri na mafanikio katika dunia, lakini ni ya uzazi. Kweli Mungu atakupa wewe maisha mazuri tena? Hatari, hatari. Usijione wewe uko kwenye maisha fulani ukaanza sasa kudharau dharau mzazi wako, ikawa pia mzazi akikupigia simu, ma samahani kidogo niko busy. Kuna busy zaidi ya mamako? Achana naye huyo alokufanya wewe uwe busy. Mama, haya ni sisi twayazungumza maisha. Maisha ni kuzungumza na mamako, maisha ni kuzungumza na wazazi wako. Jambo lolote ambalo kwamba sila wazazi wako na huku kuna wazazi wako, tanguliza wazazi. Wallahi haya ndiyo maisha, huku ndo kufaulu kwako. Lakini wewe ukiwatatangulia bwana mambo kuna dili muhimu sana. Hakuna dili muhimu kama kuwaridhisha wazazi wako.